Kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha wana Simba, tumekuja Zanzibar, tumemwomba Mungu wetu ametupa kombe, basi inshallah. Yote kwa yote tunashukuru sana sana wana Simba wa Zanzibar, ametupa nguvu kubwa. Ndio hivyo kakangu, kama unavyoona wenzetu kama kawaida wameshindwa kucheka, sisi tumecheka kakangu.
Ndio, katika fainali mbili Azam wameweza kuwafunga, lakini leo mmefuta ile rekodi yao kwa maana mmewafunga katika fainali hii.
Unaangalia ujue Simba hii ni tofauti sana, na ndio maana timu zote tunazocheza nazo sisi hazina uwezo wa kucheza ule mpira ambao unaotakiwa kucheza mpira. Sana sana hao wanacheza tu mipira fujo fujo, sisi mipira fujo sisi hatujazoea. Ndio maana hata leo tutatumia stari ile ya pilau wa mawe kachumba ya miba leo. Stari tuliyotumia leo ni prison stari, urekebishaji wa tabia, nafikiri kila mtu ameona. Yote kwa yote tumenyanyua kwapa, inshallah Mwenyezi Mungu ametuona kakangu.
Leo hamjapiga mipasi tatu.
Hapa sio kwa milioni 3 kama na nusu, kwa sababu Azam ni wanetu, boti yao, maji ya kunywa yao, juisi zao. Tumewapa ajibu wetu. Inshallah ndio hivyo.
Pale bato lao katikati lilikuwaje?
Kaka, ilikuwa kawaida kawaida sana kaka. Simba mimi ninachokuambia ni bonge la timu moja kubwa sana na Simba hatari. Na leo wana Simba wenyewe wameona. Sisi target yetu, kocha wetu juu anaangalia. Jumanne tuna mechi tunaicheza baadaye. Hapo wiki inayokuja. Kwa hiyo tumecheza kama kawaida tu kakangu. Ndio ilivyo kakangu.
Jamaa zako nawapa salamu gani sasa? Maana mmeanza na kombe hili la kwanza.
Hao kae jipange, yule alikuwa yuko katikati ya bahari anaogelea arudi Dar es Salaam, ajitahidi, tutakutana naye Dar es Salaam, sio atatua lini, maana ndo anazidi kuondoka na maji.
Wanaruhusiwa kuja kuwapokea. Wanaruhusiwa kuja kuwapokea.
Kuja?
Wanaruhusiwa kuja kuwapokea bandarini.
Hawezi, nasikia TV zote huko wameziba kakangu. Leo wamezima kila kitu. Wamezima kila kitu.
Hawapo hewani kabisa.
Yani sisi Simba kaka hatari. Ndio. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu yupo. Wana Simba tuendelee kushikamana na Mungu wetu, tuendelee kushikamana. Nashukuru sana wana Zanzibar wametupa nguvu kubwa sana. Inshallah tumenyanyua kwa hapa Isaya Dede chumvi ya mawe.
Okay.